Naomba kwa niaba ya kamati tuunge mkono na tushukuru sana Wizara ya Ofisi ya Rais Utumishi kwa kuona umuhimu wa kushirikisha taasisi zake zenyewe. Na huu ni mfano mzuri kwamba jengo la chuo cha watumishi linajengwa na Watumishi Investment ambao ni taasisi chini ya Ofisi ya Rais, Ofisi ya Utumishi. Tunaamini modo hii haiwezi kuishia, haitaishia hapa. Haitaishia hapa kwa maana kuna miradi mingi ambayo inajihusisha na ujenzi wa nyumba na makazi ya watumishi wa serikali. Ni vyema sasa tukaangalia ni jinsi gani tunaweza kwenda kuwatumia vizuri hawa Watumishi Investment kupata miradi hiyo mingine. Lakini tulitembelea miradi mingine ambayo inajengwa na taasisi nyingine za serikali ambayo fedha imelipwa, miradi haijajengwa. Hili hatujalisikia hapa. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwenu Watumishi Investment, moto huu ambao mnaenda nao hapa uendelee hivyo ili uwe mfano kwa taasisi nyingine ambazo zinashiriki katika ujenzi na uendelezaji wa makazi kwa ajili ya majengo ya serikali, lakini pia watumishi wa serikali.
Taasisi ambazo mnazisimamia kamati ya usemi, taasisi mbili ndizo zinazoshirikiana kujenga hapa. Kwa maana client ni Chuo cha Utumishi wa Umma ambacho kipo chini ya kamati yenu ya usemi, lakini mjenzi anayejenga ni Watumishi Housing ambaye vile vile ipo chini ya kamati yenu ambao mnatusimamia, kamati ya usemi. Kwa hiyo ni ndugu ambao wanafanya kazi kwa pamoja. Kama tulivyoenda ziara ya Zanzibar, mliona nyinyi wenyewe waheshimiwa wabunge, tulitumia Tanzania Government Flight ambayo ipo chini ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Tunapenda taasisi zetu ziweze kupeana kazi ili inakuwa rahisi zaidi sisi kama waangalizi kuweza kuwasimamia vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hatua iliyofikia kwa kweli ndio hiyo, na hatua hii ya kujenga jengo hili naweza mkaona kwamba ni milioni 700 800, lakini tunaiangalia long term kwamba fedha hizi zinaenda kuokoa rent ile wanaolipa pale ambapo tutapita baadaye milioni 87 kwa mwaka.
Kampasi ya Singida hii tumeamua kuwa na sehemu sasa kujenga sehemu yetu vema ili tutoke kwenye kule kupanga, maana tunapoteza milioni 87 kwa mwaka kwa ajili ya pango tu. Hivyo basi tukaona tuanze ujenzi.
Kazi iendelee.
Tanzania ni muhimu kubadilika kuwa waadilifu.